The beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera katika kanisa dogo linalopatikana huko Mississippi. Tukio hilo lilionyesha kulikuwa kuna jambo la ajabu ambalo lilikuwa linaendelea katika chumba cha vijana, na ndipo kijana yule baada ya kuona tukio hilo akaamua kulirekodi na kuliposti katika mitandao ya kijamii. Tazama ilivyokuwa, halafu utuambie.
Watch, watch, John. Are you watching this thing? It's not moving. No. Oh, no. Watch, watch, watch.
Oh,
Watch, John. Watch.
That hurts so bad.
Nobody listens to me. There's ghosts in here. Nobody listens to me.
Watch.
It's about to go crazy and break.
What?
It's still moving! It's still moving, y'all! It's still moving! It's still moving!
If it floats in the air and goes towards a child, I'm gonna freak out.
Katika chumba cha vijana kulikuwa kuna michezo mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelea katika chumba chao, lakini katika sehemu moja ikaonekana kulikuwa kuna mti wa pool table ambao ulikuwa unajizungusha wenyewe na kisha ukajikata wenyewe. Vijana baada ya kutembea hapo hawakugundua chochote muda ule, lakini pindi walipokuja kuangalia wakakuta kulikuwa kuna mti wa pool table umekatika. Wakaona waende kuangalia kwenye CCTV camera nani kafanya jambo hilo, lakini cha ajabu wakakuta mti ule ulikuwa unajizungusha wenyewe na kisha ukajikata mara mbili wenyewe, hakuna mtu yeyote aliyougusa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba nini ambacho kilichokuwa kinaendelea katika kanisa hilo? Je, kulikuwa kuna mzimu ambao ulikuwa unatembea maeneo hayo, na kwa nini kanisani? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa kanisani. Tukio hilo lilitokea mwaka 2017. Tukio hilo nilishawahi kuliposti, ila leo nimeona nilirudie tena kuliposti. Iko hivi, siku hiyo kulikuwa kuna harusi ilikuwa inaendelea hapo kanisani. Walikuwa wanafungisha ndoa vijana wawili, na ndipo kameramani akafanikiwa kunasa tukio la kushangaza. Jejeuset. Pindi kameramani alipokuwa anarekodi, alifanikiwa kumrekodi mtu wa kwanza alikuwa amelala, alikuwa ni mtoto, lakini nyuma ya mtoto yule ilionekana kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa shela. Yaani ni binti ambaye alikuwa amevaa shela, lakini mtu yule alikuwa haonekani vizuri, na inaonekana watu wale walikuwa hawajamuona. Jejeuset. Baada ya kupostiwa video hiyo, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda mzimu huo ulishawahi kufunga ndoa katika kanisa hilo hilo, hivyo ulipopata taarifa kuwa katika kanisa hilo kuna binti mwingine anafunga ndoa, akaona ahudhurie katika sherehe hiyo. Je, kwa upande wako una maoni gani? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Daily Star. Siku hiyo walitaka kuingia hapo Vatican, lakini katika hali ya kushangaza wakaona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amesimama, lakini yule alikuwa sio mtu, alionekana ni kama kivuli. Tazama ilivyokuwa.
Yeah, but not now.
Video hii baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu walisema kwamba inawezekana vipi mzimu au jini la namna hiyo liweze kufika sehemu takatifu namna hiyo? Okay, kuna baadhi ya watu nao wakasema kwamba huenda huu ni mzimu wa kijana ambaye alishawahi kujitupa eneo hilo, maana miaka ya nyuma kulikuwa kuna kijana ambaye alishawahi kupanda eneo hilo na kisha akajitupa. Je, kwa upande wako unahisi nini ambacho kinaendelea? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na vijana hawa wanajulikana kama wawindaji wa mizimu. Siku moja walipanga waende kutembelea katika kanisa moja lililoachwa kwa muda mrefu. Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 2007. Vijana hao wakaona waende kutembelea katika kanisa hilo ambalo linapatikana msituni na ilikuwa ni usiku wa manane. Vijana hawa walichokitafuta walikipata.
Something's gonna fall out of there.
Man, shut up. God damn it. Around. I can't take this right now.
Oh god.
I'm so scared. Oh no. Oh my god. Turn off the light. Turn off the light. Listen, listen. Fucking piano. Is that piano? Hold on. Up there. Is that door open?
Door open.
All right, should we stay in here for a second? No. We gotta see. We gotta fucking see this.
All right.
This could be priceless.
All right, maybe. All right, is somebody?
Pindi walipokuwa eneo hilo walianza kusikia sauti za piano zinalia. Walipochungulia wakakuta kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anapiga piano usiku huu, na ndipo walipoanza kukimbia kwa kupaniki, lakini jini lile halikuacha kupiga piano.
Oh my god! All right, go, go. Oh my god! Oh, the music stopped playing. The music, go, go. I don't see him, dude.
Did you see that? Vijana wale walipokuwa ndani walishangaa kumwona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi huku akiwa anapiga piano, na vijana wale walienda vijana wawili. Sasa huyo mtu wa tatu ametokea wapi? Vijana wale waliogopa sana, wakapaniki, wakaanza kukimbia hovyo wakitoka katika kanisa hilo. Kumbuka kanisa hilo lilikuwa limetelekezwa kwa muda mrefu sana. Vijana wale walistuka sana baada ya kusikia sauti zile za piano. Walipokimbia nje wakasikia sauti zile zimekata, sauti zile za piano. Mara ghafla wakashangaa kuona kulikuwa kuna mtu alikuwa anawafuatilia nyuma nyuma. Yani kumbe alikuwa sio mtu bali lilikuwa ni jini lile lilikuwa linapiga piano. Vijana wale wakapanda gari haraka sana kukimbia nyumbani kwao. Kwa bahati walifika nyumbani salama, wakafanikiwa kuposti video hii. Picha hii ilifanikiwa kupigwa mwaka 2018 na kisha ikaenda viral mwaka 2020. Picha hii ilipigwa kanisani wakati wa mahubiri yakiwa yanaendelea. Kameramani alikuwa anaendelea kupiga picha kila sehemu. Mara ghafla ikaonekana mlangoni kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa amesimama, lakini kiumbe huyo hakuonekana kwa mtu yeyote yule hapo kanisani, bali kameramani alipokwenda kuangalia picha zake, ghafla akakuta mlangoni kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa amesimama eneo hilo bila ya mtu yeyote kukiona kiumbe hicho. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kiumbe huyo alikuja hapo kanisani kufanya nini? Mimi na wewe hatujui. Kuna kijana mmoja ambaye ni mwindaji wa mizimu. Siku moja aliona aende kutembelea katika kanisa ambalo lilikuwa limeachwa kwa muda mrefu sana. Alisikia kulikuwa kuna kanisa ambalo lilikuwa lina mauzauza ya kutisha, akaona siku moja aende kutembelea naye afanye uchunguzi, hivi ni kweli ama ni watu wanatafuta kiki tu. Na ndipo akaona aende kutembelea katika kanisa hilo. Ilikuwa ni mwaka 2020. Kijana huyo akaenda na rafiki yake nyakati hizo za usiku wa manane ili waweze kufanya hiyo kazi yao. Walichokitafuta na walikipata.
Pigeons are going crazy.
Bro, what is that noise? Is that pigeons? What was that? Did you hear that?
Walianza kuhisi hawako wenyewe, kwa maana vinyeleo vilianza kuwasisimka, huku katika upande wa pili wakisikia kulikuwa kuna vitu vinajigonga gonga. Tazama.
Hello? Ah, what's up, bro? Get out of here, people!
Joseph. Vijana wale walimuona mwanamke akiwa amevaa nguo nyeupe, walistuka sana, lakini cha ajabu mwanamke yule akarudi huko alipokuwa. Vijana wale waliogopa sana, wakapaniki, wakakimbia eneo hilo. Hata kama ingekuwa ni wewe, ulichokitafuta umeshakipata, sasa unasubiri nini? Vijana wale waliporudi nyumbani wakafanikiwa kuiposti video hii na wakasema kwamba ni kweli eneo lile lina mizimu. Picha hii ilifanikiwa kupigwa na kameramani mmoja. Tukio hilo lilitokea ilikuwa ni mwaka 2021 katika kanisa la Kikatoliki. Ilionekana hivi, kulikuwa kuna profeti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Saint Joseph. Ilionekana ana uwezo wa ajabu. Ilionekana akipaa angani juu ya kanisa hilo, yani ndani ya kanisa hilo, huku akiwa anaelea bila kuwa na kitu chochote kilichomshika. Watu wengi walianza kuhamaki baada ya picha hiyo kupostiwa. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda hiyo ni mchoro tu umechorwa eneo hilo, na kuna wengine wakasema kwamba kama ni mtu kweli basi Saint Joseph huyo atakuwa ana nguvu za ajabu, yani kiufupi atakuwa ana miujiza ya kutisha. Watu wengi walicomment na comment zilikuwa ni nyingi sana. Je, kwa upande wako unahisi nini ambacho kilichokuwa kinaendelea? Je, picha ile imechorwa ama unahisi ni kweli Saint Joseph alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.